Mambo, unaitwa nani?
Poa. Nana Queen Simba.
Unajisikiaje leo ushindi wa klabu ya Simba?
Furaha iliyokuwa nayo haielezeki. Ibaki kuwa kama tuna furaha ya kupitiliza. So mimi peke yangu, wana Simba wote kwa pamoja tuna furaha ya kupitiliza. Yaani hatuwezi kuelezea hii furaha tuliokopo nayo leo, japokuwa ni bao la penalty na nini, lakini tumefunga na tunalifurahia vibaya mno. Hatuwezi kuelezea furaha tuliokuwa nayo.
Nataka kutuambia machungu ambayo yalitokea siku ya Jumapili yamemalizika sasa hivi.
Hayajamalizika bado. Tunawaombea wachezaji wetu wazidi kuperform vizuri zaidi ya hivi. Leo tumeona polisi, wachezaji wa polisi wamejitahidi sana kutukaba in everything, lakini tumetusua hivyo hivyo kwa tabu, kwa mashaka, lakini tumetusua. So we are so happy of it and tuna furaha yani haielezeki furaha tuliokuwa nayo. Tumerudisha heshima yetu mjini. Instagram, watu wa Yanga, watu wa Utopolo wanyamaze kimya, wakae mkao wa kula. We are coming back the champions. Yani kama ni Simba anatoka msituni sasa hivi anakuja kidogo kidogo anawanyatia. We are so happy of it.
Ushindi wa leo una tafsiri gani kuelekea katika ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu sasa ndio mmerudi na mnaendeleza mpera mpera na leo mmeondoka na pointi 3?
Si tusiseme sana ila tuseme inshallah. Tumtangulize Mungu. Si wanasema sisi tuna Mungu eh? Basi sisi tunamweka Mungu kwenye kila kitu. Tuachie hivyo tu. Asante.
Namwona Spider hapa wa Simba, mambo vipi bwana?
Safi bwana.
Unajisikiaje kwa ushindi wa leo?
Nasikia furaha, I'm happy today. Yeah, Simba today and every day.
Nasema mnashangilia sana kwa sababu mmemisi muda mrefu hamjapata na mmepata goli moja, ndio maana mnashangilia sana.
Hii ni ligi haitizamwi sana magoli, anatizama pointi, kwa sababu hata ukipata pointi moja pia ni matokeo ni mazuri, sio mabaya, lakini mimi naamini kabisa pointi tatu ndio furaha yetu na goli moja insha Allah Mwenyezi Mungu atatujalia mbele, tutaendelea kushinda.
Ukubwa wa Simba udhani kama hichi unachokifanya ni kitu cha kawaida sana kwa kushinda mechi goli moja dhidi ya Polisi Tanzania.
Timu tuliyocheza nayo katika msimamo wa ligi unaiona ni timu ngumu, ni timu ambayo inaweza kupambana, ni timu ambayo inahitaji matokeo, ni timu ambayo ni ngumu kuifunga wakipaki basi. Lakini sisi tumejitahidi kupangua ngome yao, tumepata goli Bernard Morrison na Lali BWALYA amedumbukiza kwenye nyavu. Kwa hiyo lazima nipate furaha popote Simba inaposhinda, mimi nakuwa na furaha.
Kwa hiyo nataka kuniambia hii ni moja ya timu ngumu ambazo mlitamani kuzifunga ili msherekee leo?
Sio leo tu, hii ni timu ngumu ambayo kwa sababu inatukamia sana. Tukifunga lazima tushangilie, na ushindi wowote sisi lazima tushangilie kwa sababu ndio mafanikio yetu.